Kuanzisha kwa chuo hiki cha mafunzo ya idara ya uhamiaji hapa Kitogani ni hatua muhimu katika kuwaongezea uwezo wa kitaaluma, kiutendaji na kimaadili maafisa wa idara ya uhamiaji. Ni wazi kuwa chuo hiki kitatoa mafunzo ya kisasa kitakachowawezesha wahitimu wetu kukabiliana na changamoto za uhamiaji kwa ufanisi mkubwa na hasa kuzingatia mabadiliko yanayotokea kwa kasi duniani kote. Ni imani yangu pia kupitia chuo hiki maafisa wetu wataweza kujengewa uwezo katika masuala ya udhibiti wa mipaka, usalama wa taifa, matumizi ya teknolojia ya kisasa, sheria za uhamiaji na kuheshimu haki za binadamu, jambo ambalo litaongeza ufanisi katika utoaji wa huduma na kulinda maslahi ya nchi yetu. Napenda kutoa rai kwa uongozi wa idara ya uhamiaji kwamba chuo hiki kisiwe tu kwa ajili ya kutoa mafunzo ya awali, bali pia kwa mafunzo ya mara kwa mara kwa maafisa wetu kufanya tafiti na kubadilishana uzoefu kati ya nchi yetu na mataifa mengine duniani, ili chombo chetu cha idara ya uhamiaji kiendelee kuongeza hadhi zaidi katika masuala ya uhamiaji kwa ngazi ya kikanda na kimataifa. Namwelekeza mkandarasi na msimamizi wa chuo hiki kuhakikisha kuwa ujenzi huu unazingatia viwango vya ubora vinavyokubalika na unakamilika kwa muda uliopangwa ili uweze kutoa huduma kama ambavyo imekusudiwa. Serikali itaendelea kutoa aina ya ushirikiano ambao utahitajika ili kuhakikisha malengo ya kuanzishwa kwa chuo hiki yanafanikiwa kikamilifu. Kitendo hiki cha leo cha uwekaji wa jiwe la msingi katika chuo cha mafunzo cha idara ya uhamiaji Kitogani ni matunda ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyoasisiwa na marehemu Sheikh Abeid Amin Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuondoa utawala wa kikoloni ambao uliwanyima haki za msingi za kiuhamiaji wananchi wanyonge wa Zanzibar. Tumuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pamoja na wenzake wote mahala pema peponi. Amin. Ifahamike kwamba leo tumeandika historia mpya kwa idara ya uhamiaji Zanzibar kwa hatua hii iliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujenga chuo hiki kupitia makusanyo ya ndani ya idara ya uhamiaji na kuwa chuo cha mwanzo cha idara ya uhamiaji hapa Zanzibar tangu nchi yetu ilipofanya mapinduzi matukufu mwaka 1964. Vile vile historia inatuonyesha kwamba huduma za kiuhamiaji hapa Zanzibar zilikuwepo tokea enzi za kikoloni. Hata hivyo, haki za kiuhamiaji kama vile kupata pasipoti kwa wazawa ambazo zingewawezesha kusafiri nje ya mipaka yetu hazikupewa kipaumbele kwao hadi pale mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 na kuundwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ndipo ilipozaliwa idara ya safari na pasipoti iliyoendeshwa chini ya sheria ya uhamiaji Immigration Decree ya mwaka 1964. Hatua ya uimarishaji wa idara ya uhamiaji iliendelea baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 Aprili 1964 na kuundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapo ndipo idara ya uhamiaji Tanzania yenye sura ya muungano ilizaliwa na hadi sasa tunaendelea kushuhudia mafanikio makubwa nchini kwetu.